Niaje wase Alberto Maisha States mazee, nimemaliza job leo.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
Try ku make video mazee, ijaingiana leo. Kume rain the whole day. Sijui kama vile barabara iko wet kiasi.
Amka ngware na ufanye biz, sani kamali na una riz, piga puff tatu na udrive kwa streets, na kula ndazi ni just one piece.
So nimemalizia job hapa kwa Pete. Pete iko hapa nyuma yangu hapa hivi, inaitwa Superior Sand and Gravel.
Kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
Hapa ni New Brighton.
Yo, ngori nikidai mboga mingi nikakapson, nikidai kuwasinji nikarashon, nikitamani watu wengi nikanation, nikijapata nikalenga ni attention, na bado kuna vitu mingi sitamention.
Superior Sand and Gravel. So ndio naenda mtaani bana. Shamaliza paperwork mtaani kama tuseme half an hour hivi. So nimeanza njia bana saa hii tuone kama na make video moja mazee.
Sauti dai hasara, ngori. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Tukianza new month, happy new month bana. Tuko August already na imekuwa poa July imekuwa poa, si mbaya sana by the way.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Si August tumeanza na mvua mvua hapa kiasi.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara.
So naenda parking saa hii. Nikimbia leo the whole day. Ka 10 hours, 10 and a quarter hours kitu kaa hiyo. Unaona? 10 and a quarter hours. So hiyo si mbaya sana. Napiga hesabu yenyu. Anything 10 hours ni, hebu tuone, 11, yeah, 10:25. So hiyo ni kitu sijui ni how much hivi niwaambie. Ah, hey, nilisema niwasema hizo mafiga za nini niliambiwa niwachane nazo bana, unaona? Ni mwana madhangu aliambia wacha kuambia wasee una make. Utakuwa na story mob. Anyway, ni over 1000 per day. Ukichapa 10 hours uko over 1000, jua lipa per hour. So ni over 1000. So kwa mafuta naangalia mafuta ni how much, alafu nichukue ile difference ile ya between Mungu na mkono and I'm driving. Terrible idea. Anyway, ndio hiyo basi. So hii place inaitwa New Brighton. Nilikuwa naishi hapa kitambo kama maybe 10 12 years ago. But niishi hapa one year tu, maybe one year, 1.5 years hivi nikahama. Nikarudi back to Hopkins headquarters. So mazee hivyo ndio imekuwa leo, tumekimbia leo ni aje? Hii job ilifaa yani wa cancel juu ilikuwa rain, tume rain the whole day. Rain imeisha saa hii. Believe it or not saa hii yani. Tumaliza rain saa hii usiku kabisa yani. Terrible. Lakini ndio hiyo. So naingia hii highway inaitwa 35W South. Teremke juu na make video ndapitia downtown Minneapolis. Unaona, wasee wanapendanga hiyo raundi sana hiyo. Raundi ya kuingia downtown Minneapolis. Teremka hivyo mdogo mdogo tukienda parking. So ni new month. Na record eh. Hiyo take time ku record though. Nataka ku warm up na hii story. Ah, nimekimbia leo ni aje? Ah, ilikuwa mvua yani. Niko tempted niko na itakuwa poa. Kume rain very heavily leo yani the whole day imekuwa rain. The whole day from ikitoka kwa parking ilikuwa wet kila kitu mpaka nimedry kama niko hapa hivyo ski. Sasa hivi tunaingia mtaani mdogo mdogo. Hii freeway inaitwa 35W South. Ah, man. Truck iliniharibikia last month bana, ilinicost kama ngiri mbili hivi. Nimeoverload hiyo ski. Nikaona tu airbag imelipuka, poof. Ah, ilinicost do mob yani. Watu bad ile nilikuwa stressed up mwisho ndio kumake video. So siwezi washow vitu when I'm distressed mu feel kama ah, chini wachana nayo. I'm not in a good mood. Lemu sema mtu could thrive na positivity. But though truck inaharibika sometimes. Lakini it depends how fast you fix it. Ndio ni poa kuwa na ile credit, una run business na credit. Because sometimes hauna hiyo paycheck, but if you have some line of credit or credit card, utairepair urudi job, by the time hiyo bill iko due 30 days, usha make hiyo do ushailipa. Unaona hivyo? Inakuwa poa, inaendelea hivyo hivyo. So mazee ni poa kuwa muhimu sana, unasema lazima kuwe na credit ku run business. Ni muhimu sana by the way. Usi underestimate hiyo kitu. Mimi nakwambia tu kama msee amekuwa a small business owner for a couple of years, very important. Kuna ile ethics ya kusema ati I don't want to be in debt. That's good, it's good attitude. What's your consumer debt? Lakini business debt ni inevitable. Meaning inamaanisha you can't do without it. So sometimes you need something now, check ina come end month. So what do you do? Unatumia credit, you get it, solve the problem, alafu unakam baadaye, unakam kumalizia hiyo story baadaye. Unaona? Inasaidia, inakuanga hivyo poa ile you always run with credit. Itakusaidia sana sana ku run business. Usiogope. Alafu si lazima ukuwe familia yako ilikuwa Like you have a business background from your family. Mi nakwambia ukweli, mimi business nimejua nikiangalia watu, nisoma books. I had no idea. Ile tu goal yangu ilikuwa very simple. I just wanted to make more money. Motivation ilikuwa I want to make more money. That's it. No. Sikuwa na anything else. I didn't have anything in my toolbox. I just wanted to make more money. Period. Unaona hivyo? So ndio ukienda hivyo unapata now that niko na nini, niko na more money, I can make some decisions kuenda kurun business. But business you need some form of credit, line of credit ama credit card, because sometimes you need something now, huwezi ngojea the whole month, you lose days ya kudo job. So na advice tu hivyo, usiji rule out ati, "Oh, I don't know what I'm doing." Kuna resources, they're everywhere. Sasa mushare, okay, I don't know how comprehensive hizi talk zangu ziko about business. Mugusia gusia tu, unajua si official, lakini you can get it. Yani angalia, ndio hii dealership, mwaka gari ngapi hapa mingi, sijui ni bring hapa kesho. Anyway, tuendelee. Yani you can learn how to run a business by yourself bila kuinvolve wase wengi. It's doable. I'm trying to say it's doable. I don't know about you, but once umeanza business alafu vitu zi work out, man, I don't even need to tell you what to do. Uta figure out. You'll know what to do. No, sikudanganye. You'll know what to do. Hiyo si mimi nakwambia tu kweli. You'll figure it out. Hakunaga story mob hapo. You'll figure it out. Ni kitu poa ile tu kile mimi nakwambia, ile usikuwa so blinded, jiprepare mentally. Semaje? That's what I usually do most of the time. Musema I'm trying to pretend, yani jichukuje kwa situation, semeaje, okay, I'm not itonga manifestation ama kitu kaa hiyo. Sema tu, "I know I'm not there yet, but let me pretend like I'm there." Unaona hivyo? Sema, I know I'm not a millionaire yet, but let me pretend I'm a millionaire. What would I do? Alafu work na real figures. Sawa, sema tu ndadu hivi, ndafanya hivi na hivi, sababu ukijiprepare mentally, I believe so personally, according to mimi, si ati kila mtu, ukijiprepare mentally, when the said thing happens, utakuwa ready, hautakuwa surprise, haitakusurprise yani. Naona hivyo, sababu kuna one thing ina happen when you come into money the first time. Ah, msee, kama hujajizoea hiyo story, you'll make very stupid decisions na zitakucost by the way, to be honest. Naona nini hiyo ujinga hiyo, si ujinga ile kama nini, yani itokaje, ignorance. Sijui kama hiyo translation ya ujinga ile. Your ignorance will cost you, utaigharamia. By the way, it will cost you. So ni poa kusemaje, if you intend to be in business, ukweli kabisa, anza kuji start thinking like a businessman before uanze. Assume, sema niko na business already, what would I do nikipata pesa? Yani don't surprise yourself. Kuwa ile in the zone already before ianze. That's what I would say, my two cents advice. Ile tu inakusaidia sana juu maze ile mistake ni expensive. It's very expensive. Unaona hivyo? Very expensive. Belunge ile a couple of, ilikuwa nini, two weeks ago, ile live ya Man Cave, ile ya assets na liability. Ah, nilipost video nini TikTok. At least maybe I'll be posting once or twice hivi, ile tu nisisahau TikTok sana. Nimekuwa busy by the way, but I'll try maybe one or two videos TikTok, ile tu kunini. Ni kuna wase pia wanashinda nilipotea wapi. Niko tu nile tu timing. Kwa TikTok mupenda perfection, hiyo ndio shida yangu. I love perfection. Sitaki, kwa sababu video ya TikTok ni very short that sometimes watu ni misunderstand because wana comment based on that particular video, which I get it. Hawajui context ya hiyo talk ilikuwa nini. Sasa but Albo, hebu define what an asset is. Sasa shindo sasa. Ah, okay, sasa acha nikuwe patient. Maybe yeye anaangalia hiyo video kama hiyo ndio the end and the beginning and the end. Ajui that video nimepost TikTok ilikuwa a part of Man Cave 2 hour talk. I get it though, I get it though. So I have to learn how to do TikTok perfectly. But every time I do it, watu ni misunderstand. But it's okay though, it's okay. I love the interaction. No, I love the interaction. Sababu hata mimi na learn, najua I'm learning. Mimi kwangu every difficult moment ni learning moment. Ndio nataka kushare compassionately na wasee wale unisikiza ile You don't have to listen to everything I say. Some of it iko off kidogo. Lakini ile tu kama a good thumb. Ndani yangu ile intention yangu si kukumislead. Just know that. I'm not trying to mislead anybody. Hata sitaki pesa yenyu, usinitumie pesa ili sema ati, oh Albo, kama unatuma pesa maybe ni super chat kwa channel, si mimi kwa channel. You're supporting the channel. Unaona? That's it. Si ati ni mimi. Mimi itakuwa biased. I'll start favoring you. You'll buy me. Sitaki uninunue. Ile free will. Intention yangu ni a good intention, by the way. I don't, siwishi. Hata ule msana anaongea matope, hakuna noma. Because maybe itakuwa misunderstanding ama kuna wasee tu wako hivyo negatively. Hopefully eventually wanakuwa positive. Sababu sometimes si poa kudwell na hiyo negativity. I think fruits zake ni si poa overall. Unajua ukidwell na negativity, unaangalia life on a negative lens, sioni kama inakubenefit sana hivyo. So ndio musema hivyo, ukianza business jifundishe hii knowledge. Hata si lazima ni you can watch some podcasts watu wanaongea juu ya biashara. Alafu kama u understand kitu, andika notes, mental notes. Sema okay, no, unajua nini? Sikuelewa assets liability ni nini. Hata uangalie definition ya assets ni nini. Ni broad, si specific. Unaona, cash flow, asset nini. Sababu semanga the real, ukitaka kujua asset ni nini according to mimi, kabla nisema hii truck yangu hii truck ni asset, but ni a depreciating asset, because at the end of the day hii truck ni, it's a vehicle. Vehicle by itself ina depreciate every year. Nikiangalia hii truck muona it is a brand new truck that ni buy 5 years ago. Unaona hivyo? Kwangu is still brand new kwa sababu ilikuwa bikira nikinunua. Unaona? Mimi ndio wa kwanza bikira. Kwa factory to Albert Alhal. That's it. Ajeenda kwa mtu mwingine. Kuna madereva wamedrive hii gari ndio, but hao tu ilikuwa temporary. Lakini tangu ninunue truck nimekuwa naye since day one. Unaona? So mimi ndio wa kwanza naye. So si mbaya sana, unaona hivyo? But kwangu it's always gonna be new. It's always gonna be new. Lakini of course ni truck ni 6 year old. So that's not necessarily true that a 6-year old truck is still brand new. No way. No, no. But ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, unaona? So naingia Minneapolis hapa, by the way. Hii ni ile Mississippi River 35W bridge. Hii bridge ilianguka 2007. Because juu ni summer, ilianguka yote kabuild mpya. I wish mngeona hii view. Hamwezi iona though. Mississippi iko hapa chini, Mississippi River. So navuka hapa naenda west of the Mississippi, nilikuwa east. Nikaa naenda south but ni kama west. No, you know what I'm saying? No, same direction. Yani naenda south nikivuka, but technically ni kama west of the Mississippi. Kiangalia from ile a big picture from where inaanzia mpaka mahali inaenda. Nikivuka hivi bridge hii side niko west. But technically niko south. Unaona? Ina mianda. Kuna mahali inakuwa west. So hapa tunaingia US Bank Stadium, tunaingia downtown Minneapolis. Yani CBD, CBD. Hiyo ni kwa mnaelewa CBD. So ikiingia hapa hivi, make sure you enjoy the views. Bora. Enjoy the views. Upita hapa kila siku. Ile tu ni feel kama, unaona, make myself a little bit excited. Unajua nikianza nikuja hapa Minneapolis when I was new, I was so scared. Juu hii city, yani downtown is larger than Nairobi. So unakuwa intimidated a little bit. Unaona, ni kama unaona you don't know what you're doing. So the fact that I can drive a truck hapa hivi, man, I feel so important in a way. Unaona? So ndio hapa, hii ni Washington Avenue. Imekuwa named after the first president Washington. Acha ningie hii laini tu from the onset. Juu ndio exit hii side anyway. Unaona? Iko na axle moja iko chini, imekataa kupanda. Hata nipatie company yake mbili, zikuwe mbili pamoja. Kiingia hapa hivi. Iko na axle mbili ziko chini, so isikae weird. Niko empty. Kumenyesha the whole day leo. So hapa ndio downtown Minneapolis. Iko more developed, kuna watu wengi hapa juu every building ni kama apartment building. Kuna kaa 200 buildings, 200 doors hivyo. Population hapa ni kuna watu wengi sana in a small area. Unaona? Msa anamaanisha nini? What does he mean by that? What does he mean by that? So hapa ni Washington Avenue. Hii ni ile section ya tour, a small tour kwa video.
So hey, wazee, nimechoka though, nimechoka sana. Kimbia leo. Nimekimbia sana leo bana. Woo! Kimbia sana. Choka kabisa. Sijai make video jioni, by the way. Nisema tu I won't let this day go before ni make video. Ni poa ni make video and at least kuna something. Na ni kubuy mataya. Sijui ndabuy mataya wapi. I'm thinking about it. Maybe I need 4 tires at least minimum. Metro Transit Police. Oh. Muskia Metro Transit ina police wake specific. Yaani hii kampuni ya basi Metro Transit ina its own police force. Mtu akileta shida unapiga simu wanakuja. Unafinya tu button. They'll find you. Unaona? Ile kuwa na law and order. Anyway, so hapa hii ndio tour section. Hapa ni Washington Avenue, Minneapolis. So kama hujaiona Washington Avenue, supposedly somehow hii ni ka small tour, small tour. Unaona? Hii kamera mbele inarenda vizuri, hii ya nyuma ya move switch switch. So I mean, but ndapatia more view hapa hivi. Unaona? Ndio hiyo basi mrefu, angalia basi hapa. I'm hoping by the end of the year napata license nikuje kudrive hii basi. Unaona? Siwezi record. I think if I record kwa hii basi I'll get in trouble. But tutaona and sneak alafu ni post 10 years from now. Kama ile video za airport sijaiwa show mpaka saa hii. But maybe sijairudi huko, but hiyo job inaendelea bado, so you never know. Maybe after this month ndapelekwa next month airport full time. Ndio hivyo basi. So asset ni anything. Asset is anything that ina benefit now and the future. Alafu asset yenyewe, the two tests of an asset ni nini? Ni kukuwa na, if your asset ni ile iko na pesa inakuja, consistent cash flow. Unaona? Ndio musamanga hii truck yangu ni hii truck ni nini? It's a cash flow depreciating asset because I'm still making money. The truck is making money on a daily basis. Unaona? Lakini at the same time it's depreciating on a daily basis. So it's a cash flow depreciating asset. Gari yote hiyo depreciate. Ndio nisemaje argument yangu, kuna social niingilia already TikTok kwa comment niliona baridi sana ama. Yani cash flow inamaanisha it makes me money. Unaona? Hii basi nimeblock hii basi ama nimeingia line mbaya saa hii, angalia. Acha nitry kuswitch kidogo hapa. Ah man, nimebambwa. I knew it. Hizi basi zina turn wide. Man. Amenistua mbili at the same time. So cash flow depreciating asset ni ile asset inakumekia do monthly basis. Then I'm folding my arms nikingojea. It makes you money. Hakuna basi anymore. Basi zinaingianga hapa hii barabara inaitwa Marquette. M A R Q U E T T E. Marquette. I think ni French. I think so. Ni French. Marquette. Hope na pronounce poa, sijui. I'm just trying some ni Marquette. Marquette Avenue. Basi zinaingianga hapa, alafu hii ni kama dedicated route ya basi. So I'm hoping that end of this year nitakuwa na passenger endorsement alafu niendeshe basi. Kitu kaa hiyo. Ah, tuendelee. I'm speaking so many things. Hii ni ile section ya small tour. So what I'm saying ni hivi, nini, asset ni ile inapatia cash flow, unaona? Cash flow ni asset, kama hii ni asset. It makes you money on a weekly basis, daily basis, hiyo ni asset. Story ilikuwa ukibuy Range Rover kama ile pale Range Rover iko hapa mbele. Ukibuy Range Rover, I think a well spec'd, ebu maybe niko wrong, sijui. Yeah, I think so. Kuna a good spec Range Rover costs as much as this truck brand new, by the way. I'm not kidding. I'm not kidding. Very, una hii Range Rover hapa hii Range Rover hii, sijui kama mnaiona, shaipita, iko hapo nyuma. Unapata kuna hizi ma supercar, sports car, hii truck brand new ni kama between 280,000 to 320 depending on how you spec it. So, they always spec, by the way. So unapata ile bei ya nini, bei ya, wow, hiyo place ni rough. Bei ya nini, bei ya Range Rover na ya truck same thing. So kama wewe ni tajiri, you're a multi-millionaire, unaona? Kubuy Range Rover is nothing, piece of change. But kama wewe ni kama tu kawaida kama sisi middle class, you're better off starting off with a truck because kumbuka huyu mse tajiri, there's one time alikuwa broke pia yeye before build hiyo asset.
So for asset building, for wealth building purposes, ni poa kununua truck kwanza. Then when your business, your trucking is successful, then you can buy the Range Rover. Why? Because ume cater for cash production first before uanze kuspend money on lifestyle. Unaona hivyo? Improve your cash flow first, your business, then you can improve your lifestyle. Unaona hivyo? So business ndio kama horse, alafu lifestyle ni carriage. Unaona? So lazima ukuwe na horse ndio uvute hiyo carriage yake, lifestyle. There's nothing wrong ku upgrade lifestyle. Hey, please knock yourself out. You only have one life to live. Lakini in the beginning, ukianza, ni muhimu improve your earning potential, income earning potential first. Then enda kwa nini, kwa lifestyle afterwards. Because once you improve business, now you have enough money to fund the lifestyle. No. See what I'm saying? Hiyo ndio swali miss kwa TikTok because hiyo video haina context. I always feel like replying with a video. Lakini niko very nini kwa TikTok mtu akuwa na perfection. Mu go through so many videos before you decide which one I'm gonna post. Unaona hivyo? So I get it though. So kind of makes sense. Improve your value, ile improve value ya make money first, kama ni decision na make to fund your lifestyle, itakuwa easier. But if you fund your lifestyle first, uta run out of money to kuifund. Naona? Hiyo ndio yani recommended. You can do whatever you want. But musemanga hivyo. Na nimegundua hiyo ndio one of the biggest problem. People wanaanza trucking hapa hivi, wale nimementor wengine, alafu wanaanza kuimprove lifestyle before wa stabilize income. Not knowing that your lifestyle kui maintain, you need money. No, you need money to maintain your lifestyle. So sacrifice kidogo tu ile delayed gratification. Sacrifice lifestyle in the beginning, you'll get there eventually. I promise you. I promise you. Ile tu in my own observation. Mi kuna vitu mujiangalia sema haki ya nani huyu ni mimi kweli? But ni ile tu in the beginning ilianza vibaya sana. You have to start from somewhere. Utasuffer kidogo. Any good thing lazima uput in the work. Unaona? Mambo ni consistency, si talent. Talent ndio uko nayo, but people who have talent tend to be lazy because unaona kama, ah, I got this, I got this, I know what I'm doing. So musema improve ability ya ku create income, you stabilize, then support your lifestyle. Utasikia poa sana by the way when you do that. Lakini ukianza vice versa, ah, itakusumbua sana. No. Hiyo ndio story hiyo. Shamaliza. Oh, tulikuwa hapa job. Ah, nimesahau. Tulikuwa hapa job. Hapa ndio the other view. Tuko hapa chini chini ya hii barabara. Ni kaa kibridge hivi. Hizi my equipment hizi. Tulikuwa hapa hapa. Wanavunja barabara, wanavunja bridge. So job yangu ilikuwa ile mawe wamevunja napeleka kudump. Napeleka hiyo mawe kwa site fulani na kurecycle. So niko hapa job. This is where I was working. Wiki moja na maybe 6 7 days hivi, 7 days nimekuwa hapa. Kumenyesha leo wewe. Acha ningie hii laini juu. People are driving so fast they're wondering what's up with this guy with a big truck. Mbona kwa laini ya pesa? So ndio hiyo bana. The struggle leo ni aje? Lakini ndio hiyo what I'm saying, I'm getting distracted. Understand, I'm driving. So pia lazima ni focus na driving. But because naongea tu vitu nini. Make income kwanza, alafu ndio fund lifestyle. Period. Hii itakuwa na continuum poa sana. But just according to mimi, I'm just sharing my own experience. Kuna watu wengine kama nani alisemanga hiyo kitu, nimesahau mtu alisemanga hiyo kitu. Kuna wase utaanza business kama uko, tuseme kama maximum ni perfect 10. Kuna wase huanza business na minus 5. So lazima ukuje mpaka ukue 0 ndio uanze kuenda above average. Mimi nilianza hivyo, mimi nilianza na minus. Niko na truck mzee, everything was working against me kianza biashara. But I kept doing it, kept going, kept going. Nikablanda, nikaharibu record, kila kitu. Yani the fact that nilirecover mpaka leo hiyo nishangaza. Ndio musema maybe I made the right choice. Juu Nilikuwa nilisink. Nilianza business kama niko hapa zero, nika sink minus 5. Nika recover for 3 years. Eventually nikakuja zero. Kaza kwenda 1, 2. Sasa niko kama 3 ama 5 hivi, sijui. I don't know where I'm at. I'm not there yet where I want to be, but I keep getting closer every day. So kuna watu wataanzia 3. They know what they're doing, watakuwa 10 immediately. That's what I'm saying. So ni ile tu anaamua hivyo. Lakini ku improve lifestyle is very tempting. Juu kama sahii msee semanga kama bro alibuy, asema bro ule si ananifuati ni younger. Alisema yeye anapenda BMW. Akanunua BMW, kamsha msee, ungenunua truck kwanza alafu ununue BMW baadaye. Akaniambia, but mimi napenda BMW. Nikajua what he was telling me ni ile liwe liwalo lazima apate hiyo BMW. Itamfurahisha in a way. Lakini niko very sure sasa nikimuuliza, was it a wise choice kununua BMW before ununue truck? Anasema no. Sababu saa hii bado analipia BMW, but truck was paid off 3 years ago. Unaona hivyo? Because truck iko na inajilinda, yani it produces for itself. Unaona? Afadhali kuna truck mbili, then it's easier to buy them BMW because una truck mbili ina fund BMW. Unaona hivyo? That's what I'm saying. Ni example tu, nothing wrong na brother yangu. Kuna watu wanafikiria hivyo. It's okay, it's okay to do that too. Sisemi ni mbaya. Everything is allowed. Unaona? Everything is on the table, everything is allowed. If you want to do, just do whatever you feel is comfortable for you. Lakini advisable ndio usije kulia baadaye, ni poa ku make the right choices in the beginning. Kuna hii saying nimesahau. Wasemanga sijui ni buy it, ni nini? Buy it bad, buy it twice. Buy it good, buy it once. Kitu kaa hiyo. Ukinunua kitu poa in the beginning, hautaibuy tena, ita last longer. Ukinunua kibaya, itaharibika, uende kununua ingine ya pili, plus ya tatu, plus ya nne. Alafu eventually you realize, wait a minute, I should have just bought the new one. Umeona? That's me. Nikinunua kamera, hizi kamera zangu za Sony, I was so impatient kununua lens. So what I did, nilinunua aftermarket lenses. So many, so many. Kucover every focal length. Example, 24, 35, 50, 85, 105, 135. Unaona? Ndio kurealize baadaye kusemaje, okay, moja ilikuwa na shida, sijui ilikuwa 35 ilikuwa na shida. Nikanunua Sony used. One day napiga picha nikarealize Sony ina unlock more potential kwa camera than Sigma ama Tamron. Sema, oh man. So I made a mistake. Ningekuwa poa ningesema hivi, ningenunua maybe two lenses Sony, alafu ni build 3 4 pole pole. Unaona? So because now I have focal lens situmiangi because iko na ile ni kama nimenunua mbili. Niko na hii na hii, hii na hii, unnecessary. So it cost me more to buy cheap stuff. I don't regret it though, but najua ile if I could do it again, ndaanza na ile original pole pole because original ina outlast camera. Naona? Sony lenses hizo itwa GM. GM ndio ile professional. G Master, GM. Kuna G na kuna GM. Kuna Grand na kuna Grand Master, GM. So mimi nilifanya makosa. But I mean, si mbaya sana because now I have to sell my aftermarket lenses ni invest na Sony because kuna vile Sony na Sony ina communicate poa na camera, yani mpaka unakuwa you wonder, oh, mbona hii haina hii? Oh, hii natumia Sigma. Unaona hivyo? It's something you'll discover. Ni example tu, by the way. It doesn't have to. I don't regret it though, kwa sababu niligundua by buying cheap, hii ni ile gharama nililipia ya kutokuwa patient. Unaona? You always pay for something. Gharama lazima utailipia hiyo gharama. Msa ana exit ama ana exit huko hivyo. Okay, sawa. Bado kuna mvua kiasi, naona kama kioo inakuwa na manyunyu. Sijui kama mvua imeisha. Sasa ni 5, karibu 6. 5:40 46 p.m. evening leo. Niangusha maaxle, acha niangushe axle zote. Nimeangusha zote. Tukimbia na maaxle kazi kwa chini. Wow. Imetoa maji ni aje ama ni vumbi ama ni mvua?
But vile nilisema this year mimi sinunui kamera yote tena. Maybe I will, I don't know. I'm just saying that. Niko focus na kunini kulipa madeni deni kadhaa. I want to be debt free again. Kuna deni za biashara, si deni ni big deal, ni ile I want to catch up na biashara. That's my main goal this year. Last year ilikuwa ku pay off personal. This year ni ku catch up na biashara. So nothing wrong with that, nothing bad with that, by the way. Ni ile tunasema tu ni ile ni poa kukuwa ile debt free. Nikiendesha basi nisikie uchungu like I need more money. But ndio hiyo basi. So tunakaribia hapa hivi nini? Hii inaitwanga Interstate 394 West. Ni kama extension ya 94 ile ina feed from the interstate to the neighborhood. Au itanga cross town, ndio niko hapa hivi. Pia iko under construction. Ukiona video mob, muona video kama naenda hivi, naenda job. But leo nimeenda kama leo ni kama narudi because no, I had to, I'm going back. So oh. Mazini na vitu mingi za kufanya. Gari zangu, okay, hii truck ina need mataya, alafu hope hizi vumbi, hope ni maji. Naona kama kuna maji hapa. Oh, shida ni moshi nini? Kuna upepo bado. So van ina need service, Audi ina need service. Mazini, I feel like I'm so crowded. So ni kama pick and choose. Sijui nipeleke gari ya wife ina need service. So hiyo ndio event yote. Hii ina need tires. So akili yangu yani leo sijui nafanya nini, yani niko na kama six things to do. Unaona? Sijui nitaanzia wapi. Anyway, ita figure out tu. This year imekuwa funny. I get caught up na everything at the same time. And ni new month. Lazima nilipe mabill because tuko August sasa. Unaona, August. July has been good to me at least. In most ways, July was good. Sasa tuko August. The Caesar. Unajua, by the way, sijui kama mnajua history ya nini ya July na August kwa Gregorian calendar. What they did ni ile wali name 2 months after Caesar. Julius Caesar July and Augustus Caesar August. Unaona? So July is the seventh month. Sijui kama mnajua hiyo story, naambiaga tu ile. Hata mimi nililearn a couple of years ago. Unaona? Yaani angalia September. September is the seventh month. September ndio July, by the way. September ndio September. October ni 8. Octagon. Alafu November ni 9. Alafu Dec, December. So December is the 10th month. So that makes January, February, 11th, 12th. March the 13th. Kitu kaa hiyo, I don't know. Alafu April ni the first month. Hey, April. Kalenda ya 13 months. Naona. Hiyo ndio original. So hii ingine ya sijui asema sijui nini nini, I don't know. I don't know how that works. Naelewa. So July na August, they are made up months. Zilikuwa named after Caesar, Roman Caesar. Because hii calendar sisi inaitwa Gregorian calendar. Pope Gregory, I think ni Pope Gregory ali commission. What happened? Mbona kamera inazimika? Why did you go off? Umeoverheat ama? Transmission. Ama nimefinya by mistake, I think so. Oh man, haiko na record. What did I do? I think nimefinya kitu by mistake. Sometimes unajua hii microphone hii hapa hivi, ukifinya hii link ina stop kurecord. Maze hope sijaikatia, hopefully. I don't know what I did. Terrible, terrible. Unaona? But hii ni view yangu, unaona? You don't have to see me, guys. You don't have to see me. Sasa barabara iko na construction, unaona tuna merge, tunaingia kwa barabara line moja. Ndio kuna traffic kidogo hapa saa hii. So July na August, hii tuko August. Julius Caesar, Augustus Caesar. Waliname hizi month mbili. That's why hizi month mbili zina 31 days zote. Because they are named after Julius Caesar and Augustus Caesar. According to before that, asema most month ilikuwa na 28 days. So ukichukua 28 divide by 360, I think that's the math, kitu kaa hiyo. Alafu leap year, whatever. So wali Waliname hii Julius Caesar, Augustus Caesar. Alafu September inafaa kuwa July. September inamaanisha 7, sept, oct, nov, dec. Dec ni 10. Unaona? Alafu November. You get the point though. Alafu inafaa kuwa January, February, March. Hiyo ni January ni 11, February 12, March 13. Alafu April inakuwa 1, May inakuwa 2, June inakuwa 3. Hata sijui, I don't know how that works anyway. Month walibadilisha majina. Honestly, I don't know how that works, but it's something like that. No, something like that. It's just something that inaenda tu hivyo. It does whatever it does. So nda switch ningie hii laini. Unaona vitu na maji hapa hivi juu kuna construction. Go, go, come on, go. So you're sleeping on the job. Hii ni Toyota Sienna. Ni minivan ile ya kama tulikuwa na gari kaa hii, si hii type, ile the previous model. Iko na how many row? Three rows, three row seats? Three row, tukaa hiyo. Kuja kwa parking, the only problem ni traffic. But I think hatuko na traffic mob sana leo, I think so. So hii barabara iko na construction. Hapa ni temporary, pale mbele wanaifanya improvement. So kuna mahali tunaingia, tuna share line moja. Oh. You're getting close though. You're really close now. Mimi nikiingia kwa nilan kama niko when I was a new driver. Ukidrive kwa construction site kuna speed limit. Wakisema 50, drive to 50 msee. Usijaribu kwenda over 50 because uta mess up alafu gonge one of the, unajua ni yani ni ile it's uneven roads. Unaona kama sisi tumeswitch barabara tumeingia hii laini, we are sharing the road na hao watu wengine because the other side is under construction. Unaona? Kuna hii wall, kuna wall both sides. So ukidrive kwa construction site, you need to be very very careful, very careful. Unaona hivyo? Like what I'm doing right now. Very very careful. So nda flow na hii story. Isha, naona hii side washamaliza. I think wameblock. I think next week tuta switch to the other side. Alafu wabomoe hii. Ubaya saa hii job si yangu. Unajua something na construction ni hivi. When I see construction happening somewhere, kwa roho yangu najua inaku inconvenience, there's that inconvenience, but musema, oh man, more work for us. More money, unajua si tunafanyia job construction. So the more there's construction, the more we are happy inside. Even though inaku inconvenience, you feel some type of way, you feel good inside. Unaona kama it's like unaona unafaulu, you're doing good because at least kuna job, unaona job inaendelea. It's a good feeling, kind of. So ndio hii leo. Hiyo garafu kiasi juu wameshift barabara kidogo. Hapa ndio katikati, unajua barabara hiyo ile maligari iko, hizi malaini ziko uneven kidogo. They do that a lot. So lazima upay attention. Niligetingi accident siku moja kama niko over the road. Msanii nichapa mirror, alichapa mirror. I was driving too close to them. Sikujua hata. Nikailipia. Gharama kama kawaida. Some mistakes you pay for them in real time, by the way, in real time. So ndio sema yani utalearn tu kauna kuja hapa. Tumesahau story ya green card for a while, but hopefully itakuja. Bado mtu watu wakuje bana. Mtu watu wakuje. Alafu wakuje wasi make mistakes kama mimi, wakuwa wako na ile information already. Hiyo ndio inanimotivate. Yaani kile inanimotivate ni ile msana kuja kwa information already. Unaona? Life yako inakuwa easier, much easier than kama una information. Na usisikie vibaya uki ask. Unaona? Ask. Kama una swali uliza. Kuuliza si ujinga by the way. Unakuwa poa, unakuwa na more advantage ya kujua what's happening. Unaona? Overall.
Nimesema kuna shughuli mingi. Truck ya wife service leo jioni. Haya, napeleka van ifanyiwe service. Hata sina appointment. Hata sijui kama watakubali. Ama labda next, ama sijui couple of days next week maybe, hata sijui. But I need service. Very urgent. Nime go past Audi na hata sijui nafanya nini hii weekend. Man, I don't even know. Too many things. Too many things in one day. I need tire kwa hii, na need tires kwa hii, na need tires kwa hii gari, yeah, tire. Na need this one tire, van ina need service, Audi ina need service, alafu truck ya wife ina need service. So nikifika hapa hivi na drive truck ya wife kwenda kwa service. Sasa record, siwezi mount camera kwa hiyo truck. But ndamekia video ya dealership, I think so. I don't know. Anyway, it's too many things to do today. So nakaribia though. Sijui kamera ilizimika ama nini. Nilifanya kitu by mistake. But we'll figure it out. Unaona ile part tutamiss, taistitch pamoja baadaye. Software mutumia ni very old school. Ito Movavi. Nimeizoea. But honestly speaking, CapCut ni poa sana. Ni vile CapCut mutumia because I already paid for the other one. Lazima nilipie CapCut ndio nijue how the professional one looks like. So far haijani impress sana. Just sijaizoea, that's the thing. Ni kuzoea tu. Once nimeizoea nda switch to CapCut for these videos. Si underestimate CapCut by the way, ni poa sana. Kompyuta yangu ni mzee. I have like a sijui ni how many year old computer. Though nime upgrade na memory ku edit video, lakini it's really slow sana, ni slow. Niko na MacBook but hiyo ni ya photography na other things. But mwaga hivi nikinunua computer mpya, muitafutia job. Unaona? Nasema hii itakuwa ya DJ. Kama ile yangu ni ya live stream na DJ, hiyo ni ya DJ. Sitaki kuicontaminate na vitu zingine. Sababu unajua sometimes unapata one task ina overwork hiyo ingine. Si ati niko na very much resources. Ni ile kama hiyo ya ku edit video ndio ya kurun vitu za job pia. Ni kama ni ya job, ni ya job yani. Tunashare na wife. Actually ni ya wife. Ni computer ya wife, desktop. But muitumia pia. Because nili upgrade, I paid for it, so nili upgrade, so unaona. But in the future, near future, nikisha level out hizi ma business things na buy computer moja ya business tena. Nisha upgrade personal. So buy na deni by the way. We are not that rich. We are poor. We just have access to credit just in case. Alboni buy a computer. I'm not gonna do that. Siwezi chukua computer on credit on your behalf. Alafu haita ni help mimi jumuli pana nini unless it's paid off. Kama story ya kamera, kamera napatia ile kamera iko paid off. Haina deni. Ama if somebody needs something, then ile ya deni kwa sababu ile kitu nimesema I'll do it. Unaona? One of you guys. Ama a group of you, I don't even know. Nyinyi mta decide, si mimi. 10K. Tunakaribia by the way. I need 200 subscribers, maybe 200 and something tufike 10K subscribers. Unaona? So ishafika parking hapa hivi. The fuel, sana ana fuel hapa. Acha niingilie hapa hivi. Oh man, hakuna fuel. What happened? Oh man, pump hazifanye kazi. Ah, nimesahau kuna mafuta nini? Ama they run out of fuel. Hebu tuone, kuna hii imefungwa. Kuna one more hapa. Oh. Ile kampuni ile ya best yangu kuna do job itwa Demcon. Demco. Same same. Ama ni fuel baadaye. Like we so close. Hebu tuone kama nimekaribia.
Man, hata sijui kama nime too far, too close. Ama ninge back up ni switch side. Ninge switch side. Hizi zimekata. Ah, man. Sasa nisumbua ni aje? Aya, truck yangu ndio hii basi, ile ya red ile.
Sauti dai hasara.
Unaiona?
Kubonga ni biashara.
Na van.
Panda nganya juu nenda speed.
Hivi.
Enda kwa church juu na fixing.
Niliwasha jana by the way, niliwasha nikairun kidogo.
Pendeza mbogi ndio uweze fitin. Hanya mudenge ndio uweze mukis. Kubonga ni biashara. Sauti haitaki hasara. Ngori nikidai kwenda church niko temple, nikidai kula dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai pandanganya ni rotejo. Wah, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara, sauti taki hasara.
Pull forward one more time. Ah.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Rudi kwa nyumba, rest your feet. Jua ni kiatu ileta meal. Cheka ulibakisha nyongi. Kaa itoshi tafuta pedi. Kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Ngori nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango.
Ni poa hapa.
Ngori kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Sawa, sasa namaliza video hapa basi. Thank you for riding with me.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Tushafika kwa parking lot hapa hivi.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Ah, see you on the next video basi. Peace. I'm out.
Kubonga ni biashara,